Nataka nikwambie wewe nabii uliyemwombea Ruby,
Ya Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo.
Mungu hazihakiwi, nakwambia.
Mimi majina yangu naitwa Apostle Sospeter Jonas,
Kataa shetani na kazi zake zote na nguvu zake zote, na kukiri e Yesu uwe Bwana na Mwokozi.
baba wa Injili ya matengenezo ya nyakati za mwisho. Nimekuja hapa
Kwa sababu huyu nabii alivyokoswa hofu ya Mungu, madhabahu iliyowekwa sehemu wakfu kwa ajili ya kumwimbia Bwana, kwa ajili ya kumtukuza Mungu, madhabahu.
kutoa ushauri kwa ndugu yangu, kwa sababu nishagawahi kumpigia na nikamshauri, lakini hakuweza kunisikia. Nimeamua nitengeneze dokumentari hii kwa ajili ya kumshauri, na mtu mwenyewe anaitwa Pascal Cassian. Pascal Cassian, nina mashaka na wokovu wako. Katika watu ambao wakutilia mashaka sana kwa nyakati hizi, na nadiriki kusema kwamba Pascal Cassian hayajui maandiko kabisa na hajui kazi ya Injili maana yake nini. Nimeshindwa kuvumilia kwa tukio hili la kumshambulia Nabii Lolinga, mtumishi wa Mungu Lolinga, Prophet Lolinga, wakati Lolinga amemkaribisha Ruby kanisani kwake. Actually hatujui kama Lolinga alimkaribisha Ruby au Ruby alienda kanisani, lakini tukio ambalo linaonyesha pale Ruby amesimama na Prophet Lolinga anamwambia basi nenda kaimbe, na alianza na wimbo fulani, don't know, sijui ni wimbo fulani wa, afu baadaye akaja Lolinga akamwambia imba wa gospel sasa. Akaimba wimbo wa Joel Lwaga, sitabaki kama nilivyo. Lakini cha kusikitisha, Pascal Cassian amemwataki mtumishi wa Mungu Lolinga kama nitakavyokuwekea hapa, na kumwataki kwa maneno mabaya ambayo kipekee mimi nimeona Pascal Cassian kapungukiwa hekima kabisa. Ngoja nimkumbushe maneno machache. Pascal, kazi ya Yesu duniani alikuja kutafuta kilichopotea, na hiyo ndiyo mission kubwa ya Yesu kuja duniani, kutafuta kilichopotea. So kosa la hapo la Prophet Lolinga ni wapi? Yani ili iweje? Yani unamwataki ili iweje? Au unatafuta kiki? Au unatafuta nini? Ndugu yangu, mimi nakupenda na mimi ni mfuasi sana wa huduma yako ya injili hiyo, na mimi ni muumini wa injili kama yako, injili isiyogoshiwa, injili ya 100 kwa 100. Lakini staili hii ambayo unakuja unawataki watu, hii staili siyo ya afya. Kwanza kiroho sio nzuri, pili unajitafutia maadui wengi pasipo sababu ya msingi. Yesu alikuja kutafuta kilichopotea, na ndiyo mission ya kazi ya injili. Kama wewe unawahubiria waliookoka tu, basi una matatizo makubwa ya kiufahamu. Mimi hapa ninayekwambia nina uhakika kama na mimi wangeninyanyapaa nisingefikia kiwango hiki cha wokovu nilicho nacho. Nisingekuwa mtumishi wa Mungu nayehubiri injili ya kweli. Ila kuna watu waliniokota, wakaniona sifai, wakanitengeneza. Yani kiukweli kabisa mimi sijakufurahia. Na sio tu kwa tilipu hii, the way unavyowataki watu, umemwataki mke wa askofu mkuu wa kanisa la TAG, sawa, mama wa watu unamwataki anavaa mawigi, unamwataki anafanya. Ndugu yangu, mdogo wangu Pascal, mdogo wangu, kwani shida yako ni nini? Au yani kuna shida gani? Au unatumwa na watu nyuma ya pazia? Hapana, usifanye hivyo. Na kushauri kama mimi mtumishi wa Mungu mwenzio Pascal Cassian, usifanye hivyo. Mungu hayupo hivyo. Mungu sio wa mafarakano. Mungu sio wa magomvi. Mungu ni wa amani. Mungu ni wa upendo. Na kuombea neema kwa Mungu hata utakapoiona hii klipu, basi usianzishe vita, kwa sababu tumepewa kuonya, kukemea, kukaripiwa na kufundishwa na kushauriwa na kadhalika. Nimekushauri tu. Na kingine, natamani kujua babako wa kiroho Mbona baba yako wa kiroho anakuacha unapotea kiasi hicho, afu na yeye yupo kimya tu? Hapana. Kama huna baba wa kiroho, basi wewe haujawa mhubiri mzuri. Una shida ya ufahamu, una shida inatakiwa urekebishwe. Kama utanichukia nichukie sana, lakini nimekung'uta mavumbi kukwambia mimi ni mzee wa injili ya mnyoosho. Na Prophet Rolinga amekusamehe tu kwa sababu anajua yamkini gorofa lako bado halijawa sawa. God bless you. I love you, PASCO KASIYANI.